على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، في اليوم 13 من شهر رمضان المبارك، وفي برنامجك المبارك حديث اليوم في الجزء الثاني، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأن يجعلنا وإياكم من المقبولين، إنه سبحانه وتعالى ولي ذلك ومولاه. ورد في صحيح مسلم من حديث أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال: نعم. أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 13 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye sehemu ya pili ya barnamiji yako ya hadithi ya siku. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba walikubaliwa funga zao, hakika yake ni mweza Subhanahu wa Ta'ala. Akhi almubarak wa ukhti almubaraka, ikiwa hadithi yetu ya leo iko kwa Imamu Muslim kutokamana na hadithi ya baba yake Abdullah ambaye ni Jabir mtoto wa Abdullah al-Ansari, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na baba yake. Asumulia Jabir radhiyallahu anhuma ya kuwa bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, unaonaje pindi nitakapo swali swala tano na nikafunga mwezi wa Ramadhani na nikahalalisha lile lililohalalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nikaharamisha lile ambalo kwamba lililoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana nikasimama kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halali nikaitekeleza na haramu nao nikawachana nao. Baada ya haya nisiengeze lolote lingine, je, nitaingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, utaingia peponi. Allahu akbar. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kuzitekeleza ibada zake kwa njia ambayo kwamba yenye kumridhisha yeye Subhanahu wa Ta'ala na anaitaka Subhanahu wa Ta'ala, hakika yake ni muweza.
نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.